Mwenzangu, karibu.
Asante.
Mbona mbio hivyo?
Hivi hizi habari zinazoendelea hapa kijijini unazijua?
Hapana, habari gani mzee mwenzangu?
Nilipokuwa katika mihangaiko yangu, nimepata habari kuna wageni wameingia kijiji hiki bila hata ruhusa mtu yoyote.
Wageni?
Ndiyo, wageni.
Haiwezekani. Itakuwaje wageni waingie katika kijiji chetu hiki wakati shujaa yupo? Ama shujaa ameanza kuzembea kazi yake?
Hapana, sidhani kama shujaa anazijua habari hizi.
Sawa. Wacha niingie ndani nichukue tambara langu, twende tukapeleke habari hizi kwa shujaa.
Ni sawa.
Twende kwa shujaa.
Mahenza, Malkia ndo huyo.
Kwa kweli namuona anatembea sana kwa mwendo wa madaha. Laiti ningelikuwa mimi ningeliringa sana.
Ila bado hatujachelewa kwa mjadala wetu mimi na wewe.
Ule kuhusu kuolewa na shujaa. Mimi ndiye nitakayeolewa na shujaa.
Mimi ndiye mke wa shujaa.
Tuone.
Hamjambo Kazosi na Mahenza.
Hatujambo malkia wetu wa kijiji cha Tambua Haki.
Hujambo shujaa wetu wa kijiji cha Tambua Haki.
Ujambo shujaa wetu wa kijiji cha Tambua Haki.
Sijambo wazee wa vijiji. Karibuni kwa shujaa wenu mtakatifu.
Asante.
Wala hatukai sana shujaa. Lilotuleta hapa kwako ni jambo moja tu.
Jambo lipi?
Kuna wageni wanaingia katika kijiji chetu hiki bila hata ruhusa ya mtu yoyote.
Habari hizo pia mimi ninazo. Nilizipata na kwa kuhakikishia swala hilo nitalifanyia kazi.
Ni sawa. Basi iwe hivi.
Ni sawa. Sita sita, endapo habari zozote zitakapojifikia, lazima nitawajulisha.
Hodi. Hodi huku. Hodi.
Karibu Malkia wetu.
Karembo, hujambo?
Sijambo.
Babako yupo?
Hayuko, ameenda mawindoni.
Sawa. Akija mwambie afike kwa shujaa haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Kwa heri Karembo.
Walinzi,
Kuu.
nendeni mkawatafute walioingia kijijini bila hata ruhusa yangu na mwalete hapa, maana nilimtuma mlinzi mpumbavu na hakutekeleza kazi yangu. Mnaweza mkaenda.
Riziki, Riziki, samahani kama hautojali.
Bila samahani.
Mambo Riziki?
Poa Shida, mzima?
Ni mzima tu, sijui wewe.
Pia mimi ni mzima. Nikusaidieje?
Riziki, mara ya kwanza nilivyokuona moyo wangu ulinidunda, ulinidunda.
Ah, makubwa madogo yana nafuu.
Ni kweli madogo yana nafuu. Riziki, nakupenda, nitakupa kila kitu unachotaka, mradi tuwe na mimi Riziki.
Nikitaka moyo wako je?
Moyo wangu tu nitakupa, maana nakupenda sana Riziki.
Sawa Shida, nitakujibu kesho.
Kesho? Saa ngapi hapo kesho?
Saa kama hii.
Wapi?
Hapa hapa.
Hapa. Sawa Riziki. Aki huyu nikimpata, hey, watanijua kuwa mimi ndio Shida hapa kijijini.
Kashidi. Mkuu, tumewaleta.
Kazi nzuri vijana, maana nilimtuma huyu mlinzi mpumbavu na alishindwa kuwaleta. Yaani nyinyi ndio mliingia kwa kijiji changu bila hata ruhusa yangu. Walinzi,
Ndio mkuu.
Wapelekeni kwenye mto wa kaburi na hakikisheni hakuna hata mtu mmoja anahudhurika.
Sawa mkuu.
Shujaa, naomba uachilie, maana mimi ndiye niliwakaribisha hapa kijijini.
Zawadi, unakumbuka wakati ule nikikuuliza kwamba umeona wageni uliniambia hapana? Sasa basi, adabu yao ni kifo.
Nakuomba Shujaa, naomba uachilie. Nitachukua mimi hukumu yao, maana mimi ndiye niliwakaribisha hapa kijijini.
Nenda uje kesho asubuhi.
Kazosi.
Naam.
Mahengo, una nini? Mbona unaniita alafu huongei?
Kwa kweli nimeshakata tamaa kuhusu kuolewa na Shujaa. Mwanzo bado sijakata tamaa, na imani kuwa nitaolewa na Shujaa. Ndio Shujaa mwenyewe ndio huyo.
Hamjambo Mahenzo na Kazosi.
Hatujambo shujaa wetu wa kijiji Tambua haki.
Unapendeza.
Asante.
Mama, kwani mmetoroka?
Hapana Zawadi, Shujaa mwenyewe ameamuru walinzi wake watuachilie.
Oh, maana mimi nilikuwa njiani nimewafuata nyinyi jiko. Sawa, na dada tuendeleaje? Haya, anaonyesha ako sawa. Twendeni nyumbani sasa.
Mwanangu, naona umekuwa sasa, na si vibaya ukitafuta jiko, ama waonaje?
Mama, ndiyo nimekuwa na yapata miaka 20 sasa toka wazazi wangu wafariki. Na swala la kuhusu jiko, naomba nipe muda mama.
Sikiliza Shujaa, mimi ni mama yako kulea na ninataka wajukuu. Sasa basi, tutaandaa sherehe ya kuita wasichana wote hapa kijijini ili wewe upate bibi.
Nataka niwape kazi. Mkamkamate Kache na kumfunga kamba za mikono na miguu.
Alafu tumpeleke wapi?
Swali zuri sana. Mkamtupe huko migombani na msimuue mpaka nitakapokuja kumuona. Sawa?
Sawa, tumekuelewa.
Mnaweza kwenda. Mganga Mekatilili, umefuata nini katika hema yangu?
Mamake Shujaa, hivyo inavyofanya mizimu ya kubaliana nayo.
Eti haikubaliani nami kivipi?
Usishindane na mizimu. Kwaheri mamake Shujaa.
Mzee, nimetumwa mamake Shujaa nije nikwambie umwambie Shujaa afanye sherehe ya kutafuta mke.
Sawa, kamwambie mamake Shujaa nimezipata habari na nitazifanyia kazi.
Sawa.
Ingia ndani muangalie. Funge kamba. Bebe twende.
Shujaa, nimepata habari kutoka kwa mamako mpendwa kwamba tufanye sherehe ili utafute mke.
Kama alivyoambia.
Ni sawa. Acha niongee na wazee wa kijiji, alafu nitakujibu kesho jioni.
Hapo sawa kabisa, ikiwezekana kesho jioni.
Kwaherini.
Vitu haviendi sawa. Mbona Mekatili amekuwa hapa?
Kache! Kache mwanangu! Kache!
Jamani, mwanangu ameenda wapi mimi? Kache mwanangu.
Mama, mbona unaonekana uko na wasiwasi?
Kache simuoni mwanangu, sijui ameenda wapi.
Kwa mara ya pili tena haonekani.
Ndio.
Ah, jemeni.
Jamani mwanangu.
Twende basi tukamtafute.
Mwanangu mimi.
Kaka, na imani leo tutaenda kupata msichana mrembo.
Naam dada. Ndiyo dadangu. Wanaonaje hapo dada?
Uko sawa kaka.
Asante dada.
Mwanangu,
Naam mama.
naona leo utapata bibi mrembo mpendaye.
Ndiyo mama.
Alafu naomba usiniangushe.
Sawa.
Shujaa, shujaa, shujaa.
Mwacheni apite.
Shujaa, Kache shujaa. Kache.
Ana nini Kache?
Kache amekamatwa na vijana wakampeleka kule migombani.
Amekamatwa?
Yeah.
Walinzi, pandeni.
Kwani kunaendelea nini? Kwani umeona nini? Angalia. Angalia mbele. Basi jua kuna kitu kibaya kinatokea. Tutoroke.
Acheni kufanya kazi kizembe.
Ndani upande wa pili mkamwangalie huko.
Saku.
Kache! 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 Kache!
Make Shujaa, nilikwambia, ona hivi mizimu imekuaibisha.
Mama, kwani kunaendelea nini kati ya wewe na Mekatilili?
Shujaa, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Ma. Kache mwanangu.
Kumbe Kache ni mwanao. Kaka.